Mchangiaji wetu wa kwanza atakuwa ni Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga akifuatiwa na Mheshimiwa Nashon William Bendiguze ambaye anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa nafasi na kuwa mchangiaji wa kwanza siku hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Mbinga vijijini kama inavyotamkwa vijijini ni wakulima. Kwa niaba ya wakulima wote na mimi mwenyewe ni mkulima wa Mbinga, tunaishukuru sana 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 serikali ya awamu ya sita kwa mpango ule wa mbolea za ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mbinga bila mbolea hatuvuni. Na mwaka uliotangulia kabla ya msimu huu tulipata shida sana kupata mbolea. Lakini tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru Naibu Waziri kwa mpango huu wa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu hii kupitia hizi mbolea za ruzuku kila mkulima alipata mbolea na amelima vizuri na ametia. Mheshimiwa Mwenyekiti, shida ndogo tu kwamba mbolea hizi awamu hii, kwa sababu ulikuwa ni mpango wa awamu ya kwanza, haukufika kwa wakati, ilikuwa kuna ucheleweshaji wa baadhi ya mbolea. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana msimu huu unaokuja, najua mpango huu bado upo, nimepitia kwenye bajeti, lile lililotokea kwenye msimu uliopita basi tusilione safari hii. Tulikuwa na shida ya baadhi ya mbolea, mbolea ya Ken na mbolea ya SA zilikuwa hazipatikani, kama zinapatikana basi kwa shida sana. Na nashukuru mwenyekiti, ulinialika kwenye kikao chako cha maandalizi ya msimu ujao kupitia watu wa TFS na wale wengine wanaoagiza hizi mbolea. Nimeona maandalizi yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nikuombe waziri, na nakuamini sana Mheshimiwa Waziri, uko vizuri kwenye kupanga na kusimamia. Nikuombe sana msimu huu ile mipango niliyoishuhudia kwa watu wa TFC basi isimamie vizuri, kusiwe tena na wimbi la wananchi kulalamikia baadhi ya mbolea kutopatikana ndani ya nchi yetu. Hili nina uhakika Mheshimiwa Waziri utalitekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee swala la ushirika. Ni ukweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nimesikiliza baadhi ya michango jana, watu wanasema tuachane na ushirika tukaribishe wanunuzi mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwetu sisi Mbinga habari hiyo ya kuachana na ushirika hatuitaki. Tunajua wanunuzi hawa wana nia tofauti tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mfanyabiashara mwenye lengo la kumsaidia mkulima, hayupo. Mfanyabiashara yoyote anayefanya biashara nia yake ya kwanza ni kupata faida. Kwa hiyo hata kuwa na nia ya kuwasaidia wakulima, lakini wakulima hawa wakiwa pamoja, ninajua watajenga nguvu ya pamoja na watauza kwa pamoja, watauza kwa bei nzuri. Anaweza akaja mfanyabiashara mmoja akajifanya ananunua vizuri kwa mtu mmoja rafiki yake, akapandisha bei, ataenda kusubstitute kwa wakulima wengi kwa kuuza, kwa kununua bei ya chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kuna matatizo kwenye ushirika. Lengo hapa liwe kuboresha, sio kwenda kubomoa kabisa na kwamba tuanze upya. Hapana. Hata mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo yangu hayajawa vizuri sana kwenye ushirika, lakini nashukuru vyama vingi msimu huu uliopita vimelipa vizuri, vichache havijalipa. Na mimi najua kwa nini havijalipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ushirika hapa upo utaratibu wa hizi AMCOS kukopa kwenye mabenki. Na hapa Mheshimiwa Waziri, mimi nikushauri, utaratibu huu ulisumbua sana kwenye korosho, kwamba AMCOS inaenda kukopa, inakopa alafu inakuja kuwalipa wakulima malipo ya awali, inakuja inalipa malipo ya pili na inalipa malipo kule kwenye korosho walikuwa wanaita majaliwa. Ilikuwa ni shida sana kwa wakulima hawa Kulipwa malipo ya pili na yale ya majaliwa. Lakini malipo ya awali kwa sababu wanaenda kuchukua benki, wanalipa. Lakini ikifika ya pili yale ni ngumu sana kulipa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, korosho sasa hivi wanalipa kwa mkupuo. Mkulima akipeleka korosho zake kwenye AMCOS zikaja zikauzwa, analipwa malipo yake yote. Sasa hivi hakuna kelele. Lakini huu mfumo wa kupeleka benki kuruhusu wakakope, waje amini AMCOS ikakope, waje walipe mara ya kwanza, waje walipe mara ya pili, fedha zote Mheshimiwa Mwenyekiti zinaishia kulipa kwenye benki. Nitolee mfano Mahenge AMCOS ni chama kizuri sana, lakini kimeshindwa kulipa malipo ya pili hata mkulima mmoja. Milioni zaidi ya 89 wanadaiwa, hawajamlipa hata mkulima mmoja. Sio kwamba hawana uwezo, walikusanya mazao wakauza kwa milioni 480, lakini huku nyuma kwa sababu walikopa benki milioni 500 ikabidi malipo yale yote yaingie benki, na wakulima sasa hawajalipa, wanabaki wanalalamika mpaka leo. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, vyama vile ambavyo vinalipa malipo kwa mkupuo safari hii hawana kelele, lakini vyama vile ambavyo vimeenda kukopa benki alafu wakalipa malipo ya awali alafu wanakuja walipe tena malipo ya pili, wengi wamepata matatizo kwa sababu kiasi wanachouza kinaenda kuishia kulipa nini? Benki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni kuombe sana, toa kauli, vyama hivi vilipe kwa mkupuo. Hatutakuwa na shida, hatutakuwa na malalamiko kama yale waliosema Songwe, na sisi Mbinga tutakuwa na furaha zaidi. Lakini lingine hapo hapo Mheshimiwa Waziri, mwaka jana au mwaka juzi tulisherekea hapa kwa kauli ya Waziri Mkuu ya kupunguza makato kwenye kahawa. Sasa hivi karibuni msimu huu ulioisha, Mheshimiwa Waziri, mmeweka makato pale ya shilingi 200 kwa kilo bila makubaliano na mkulima. Kwa hiyo mimi nikuombe utakapokuja hapa utoe ufafanuzi, yale makato kwa nini umeyaweka, yana manufaa gani kwa mkulima na kwa nini akatwe mkulima? Kwa sababu kama huku tunapunguza, kwa nini huku tena tunaongeza kwa njia nyingine? Wakulima wangu wanalilalamikia sana hilo. Nikuombe sana mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa utoe majibu. Lakini la pili, hivi kwa nini kwenye vikao hivi vya wadau wa kahawa
Asante sana Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga.
hamuwaaliki wabunge ambao ndio wanapokea kero zote za wakulima hawa?
Asante sana, muda wako umekwisha.
Oh, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante. Lakini niombe waziri ujibu haya maswali niliyokuuliza hapa mwisho. Asante sana.
Waheshimiwa